Kampeni yetu ya Umjue Jirani Yako inatekelezwa Tanzania kote ikiwa na malengo au ikiwa na maana kwamba uhamiaji kama jeshi inatakiwa kushirikiana na jamii husika katika kila eneo. Kwa hiyo ni maelekezo kutoka kwa viongozi wetu kwamba tuitekeleze hii kampeni kwa kushirikisha baadhi ya taasisi, jamii, vyombo vya habari, lakini pia na jamii yote iweze kufahamu nini inawajibika na nini ambacho inapaswa kufanya ili tuweze kufikia yale malengo ambayo tunatakiwa kuyafika kama idara au jeshi letu la uhamiaji. Basi kwa hapa Mbeya hii kampeni inaendelea pamoja na kwamba ilishazinduliwa hapo awali, lakini kwa sasa hii kampeni imeanza kutekelezeka na kisababishi kikubwa ni kutokana na mkoa wetu wa Mbeya jinsi ulivyo kijiografia. Mkoa wetu kwa sasa umepakana na baadhi ya nchi ambazo hizi nchi watu mbalimbali wanaweza wakatoka kutoka mataifa yao wakaingia hapa kwetu. Wapo ambao wanaingia kwa kufuata taratibu, lakini wapo ambao wale ambao wanaingia bila kufuata taratibu. Pia wapo ambao wanafuata taratibu, lakini baada ya kuingia basi inatokea kwamba hawataki kutoka tena. Basi imeonekana iko haja ya kuifanya hii kampeni ili jamii nzima iweze kutambua, iweze kufahamu, ione ina wajibu upi katika kufanikisha jambo la kuwatambua wahalifu ili uhamiaji iweze kuwachukulia hatua. Sasa nini maana ya kampeni? Kampeni hii ni hamasa ambayo jeshi la uhamiaji inafanya kwa jamii ambayo ipo pamoja nasi katika mkoa wetu wa Mbeya, ikiwa na maana kwamba jamii ndiyo inatambua katika eneo husika wanaishi na nani, nani ambaye jirani yako. Ukiwa na jirani unaweza kumfahamu kwa sababu unashirikiana naye katika shida, katika raha, na ndiyo unaishi naye katika eneo hilo kwa kipindi husika. Kwa hiyo kwa ukaribu wa mtu mmoja mmoja anaweza akatambua nani aliye rafiki yake, nani aliye karibu yake, na itakuwa rahisi pia kuweza kumbaini nani ambaye si raia na nani ambaye ni raia. Basi kwa jinsi hiyo kulionekana kwamba tuwe na hii hamasa kwa jamii ili tuweze kushirikiana kwa pamoja katika kuyatanzua haya ambayo nimejaribu kuiongea, hususani uhalifu, haya masuala ya kuwa na wahamiaji haramu katika maeneo yetu. Ni kwa nini kampeni hii? Ni kwa sababu kuna vichocheo vingi ambavyo vinawafanya au vinawasukuma hao wageni kutoka katika mataifa jirani kuweza kuingia katika nchi yetu. Kama tunavyofahamu, nchi yetu ni kubwa. Nikijaribu kuongea tu kwa upande wetu wa hapa Mbeya, tuko na wilaya kubwa, tuko na wilaya nyingi, lakini pia yapo maeneo makubwa. Tunatambua kuna maeneo ya madini, tunatambua kuna maeneo ya kilimo, misitu, tunatambua pia kuna maeneo ambayo yana maziwa. Kila kitu katika Tanzania yetu vimeonekana kwamba kiuchumi vinawasababisha hao watu ambao wanatamani kuingia katika nchi yetu ili wao waweze kujipatia fursa. Lakini tusisahau kusema kwamba amani na utulivu taifa yetu ambalo liko nalo, hii tumerithi kutoka zamani, ukarimu wetu tulionao, hivi vyote vinasababisha hata majirani kutoka mataifa mengine waone sababu, waone wanahitaji kuja kuingia Tanzania. Sasa ardhi yetu pia iko nzuri yenye rutuba kwa ajili ya kilimo, lakini pia kuna ishu za kuwa na mambo ya kidini. Imani za watu mbalimbali nazo pia zimesababisha, zimekuwa na vivutio kuwafanya watu kutoka mataifa mengine kuja kuingia kwetu kwa ajili ya kuleta masuala ya kuendeleza imani za kidini, hasa kuwa na makanisa, hususani makanisa yetu ambayo tunayo. Basi hivyo vyote vimekuwa ni vichocheo vikubwa ambavyo vimekuwa vikiwafanya watu kutamani kuja kuingia katika taifa letu. Sasa kwa hapa Mbeya tunajaribu kuona nani hasa walengwa wa hii kampeni, nani hasa ambaye watashirikiana na jeshi la uhamiaji ili kampeni ya Umjue Jirani Yako iweze kutekelezeka vizuri. Kutakuwa na viongozi ambao watahusika moja kwa moja katika serikali za mitaa, tukiwa tuna maana kwamba tunajua kuna wenye viti wa mitaa, Kuna watendaji wa mitaa, kuna wenye viti wa vijiji, kuna watendaji wa vijiji, vitongoji mpaka ngazi ya kata. Lakini pia tunafahamu kwamba wapo jamii kuanzia majumbani, lakini kwenye mataasisi, mashuleni, vioni, lakini pia katika mashirika ya serikali na taasisi mbalimbali, bila kusahau vyombo vya habari ambavyo kwa namna moja au nyingine ndio sehemu kubwa ya kuweza kuifikishia jamii taarifa ya nini kinachoendelea katika huko chini. Basi ni namna gani hii kampeni sasa najaribu kuiongelea inavyoweza kufanya kazi? Kutakuwa na mtu anaitwa afisa wa uhamiaji kata katika kila kata. Pamoja na kwamba tuko wachache, lakini tumejaribu kujiweka vizuri ili huyu afisa wa uhamiaji kata katika kila kata aweze kufanya kazi bega kwa bega akishirikiana na viongozi katika ile kata husika na jamii ambayo inatuzunguka. Tukitambua changamoto ya uchache tulionao, hii kampeni itasaidia huyu afisa uhamiaji kata atakapokuwa katika kata husika atashirikiana pamoja na viongozi katika kata, katika vikao, lakini katika mikutano ambayo itakuwa inafanyika. Kwa mfano, tunafahamu katika kata kuna vile vikao vya Baraza la Maendeleo ya Kata ambavyo viongozi wapo katika kujadili nini hasa ambacho kinaendelea katika kata husika. Kwa hiyo pale atakuwa na nafasi pia ya kuweza kufahamu yale masuala yote hususan kuhusiana na uhamiaji. Lakini pia ataweza kutoa elimu inayohusiana na masuala ya uhamiaji. Kwa mfano, vipo vitu vingi ambavyo vizuri vimefanyika katika jeshi letu kupitia marekebisho ya kanuni mbalimbali. Kwa mfano, sasa hivi, hapo awali tulikuwa tunajua kwamba kuna baadhi ya watu ambao wakija kufanya vibarua kwa mfano kutoka nje kuja kwetu wanakuja kwa kujificha ficha, lakini sasa imefikia awali kwamba kuna marekebisho ambayo yamefanyika, kuna miongozo ambayo ipo ikifuatwa vizuri, watu hawa kutoka nje ambao ni vibarua wanaokuja kufanya kazi kwa kipindi fulani wanaweza kufanya kazi bila kuvunja taratibu. Sambamba na hilo, nijaribu kuongelea pia kutakuwa na utolewaji wa elimu. Ni njia mojawapo pia ya hii kampeni itakavyoweza kufanya kazi. Maafisa wa uhamiaji wakishirikiana na jamii husika, viongozi katika kata husika au kijiji, wataweza kwenda katika mashule kuanzia shule za msingi, shule za sekondari, vyuo, lakini kikubwa zaidi ni kwenda kutoa semina kuhusu masuala ya uhamiaji na kuhusu namna gani iliyo bora ili kuweza kumtambua huyu mgeni ambaye sisi tunaweza kwa kumuona anaweza akawa ameingia vizuri nchini kwetu, lakini kumbe bahati mbaya katika kuishi kwake akawa ametengenezeka kuwa mhamiaji haramu, au pia kuweza kumtambua nani raia na asiye raia. Hii yote itasaidia kwenda taifa letu kuweza kuwa na mfumo mzuri wa masuala ya kiutawala. Lakini pia tutambue kwamba hapo awali nakumbuka kipindi cha nyuma ambapo tukiwa wadogo, taifa letu lilikuwa na vipindi vingi ambavyo vinatoa hamasa kwenye masuala ya uzalendo, hasa kumfanya mwanajamii kuweza kuwa na ile hamasa ndani ya nafsi yake katika kuilinda na kulitetea taifa lake. Kwa hiyo kampeni hizi zina malengo pia ya kuizindua ile chachu ya uzalendo ambayo kiasi fulani imekuwa kidogo imepotea, kwa sababu katika kazi zetu tumetambua, tumebaini wapo watu wanaokaribisha wageni, wanaowafuata, waamini wanaokaribisha wageni na kuishi nao pasipo kufuata taratibu. Sasa kupitia kampeni hii tunatambua au tutaweza kuwafanya jamii iweze kujichanganua, ione sasa ni shida zipi ambazo inaweza ikizipata pale ambapo utaweza kumkumbatia mgeni ambaye siye raia, ambaye anaishi nchini bila kufuata taratibu. Basi kwa ufupi ni hivyo, labda kutokana na jinsi muda unavyozidi kuendelea tutaweza kuipambanua zaidi na tuweze kuitambua kwa ukubwa kabisa. Tukiwa na maana kwa sasa hivi dunia tunatambua ni kama kijiji, nikiwa na maana kwamba ipo mipaka ambayo imeainishwa kisheria, lakini ipo mipaka ambayo ni vipenyo vya visivyotambulika kisheria. Wageni, kutokana na hiki nilichokisema, vivutio ambavyo tuko navyo katika taifa letu, basi wamekuwa wakijipenyeza.
Kwa sababu wapo wengine ambao wana nia maalumu ya kuingia nchini kwa ajili ya malengo maalumu ambayo yameainishwa kisheria. Mtu yule atapokelewa, atapewa muda maalumu wa kuishi, lakini wapo wengine ambao wanaitamani kuingia nchini kwetu pasipofuata taratibu ili waweze kujipatia vile vitu ambavyo nimejaribu kuongea kwamba ni vichocheo.
Sawa, asante sana kwa kujibu.